Swali la kwanza, kwa kuwa serikali ina mpango wa kununua meli nane kubwa za uvuvi ambapo nne zitaenda Zanzibar na nne zitakuwa Tanzania bara. Je, ni lini meli hizo zitanunuliwa ili zianze kutoa ajira na kutoa huduma kwa wananchi? Swali langu la pili, kwa kuwa katika jibu lake la kwanza ameelezea juu wa ujenzi wa bandari ya uvuvi, ningependa kujua, je, upande wa pili wa muungano utashirikishwa vipi? Asante.
Majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Angeline Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa meli nane ambazo zimesemwa katika ahadi yetu ya serikali, ununuzi huu utaanza hivi karibuni kwa kuwa serikali sasa iko katika mazungumzo na mfuko wa IFAD, mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo. Maelezo hayo Mheshimiwa Spika, na mazungumzo hayo yanaendelea. Yakishafanyika, Wizara ya Fedha sasa itaingia makubaliano na mfuko huu ili ununuzi uweze kuanza. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa mbunge alihitaji kufahamu kazi hii ya ujenzi wa bandari ambao inaendelea kwa upande wa bara na upande wa Zanzibar nini kinaendelea. Mheshimiwa Spika, naomba nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba mazungumzo haya yanapoendelea kwa upande wa bara, pia upande wa Zanzibar wameanza mazungumzo na nchi ya Komoro na bandari ya Zanzibar pia itaanza kujengwa, na ikijengwa, Mheshimiwa Spika, maanake ajira hizi sasa zitatolewa kwa pande zote.